Na 3260. Eneo ni zuri, eneo liko tambalale. Cheki eneo letu linavyoonekana. Eneo limepakana na barabara ya SGR pamoja na reli ya kisasa ya SGR. Lakini vile vile kule kwa mbali unaona barabara ile ni barabara ya Ring Road ambayo ni barabara ya mzunguko wa pete iliyozunguka hapa jijini Dodoma. Tazama eneo letu lilivyo zuri. Tazama eneo letu linavyovutia. Eneo limeshapandwa miti kama inavyoonekana, lakini vile vile eneo letu lina nyumba kama unavyoiona hiyo. Hiyo ni nyumba ina vyumba vitatu. Eneo lilikuwa limeshajengwa vizuri, kumeandaliwa sehemu ya bendera kama unavyoona, lakini vile vile majengo ni kama yanavyoonekana. Hilo ni jengo la kwanza ambalo lina majengo madarasa mawili, lakini vile vile ofisi mbili ziko hapo zimetulia kama unavyoziona. Vile vile hilo ni jengo jingine ambalo tayari limeshakwisha kukamilika karibia asilimia 90 kama unavyoona, na lenyewe lina madarasa mawili, lakini vile vile kuna ofisi mbili ndani yake. Eneo letu ni zuri sana, karibuni, karibuni sana. Eneo ni kama linavyoonekana, na hapa ni kwa upande wa mbele. Miti imepandwa mingi ya kutosha na mingine inaendelea kukua, na eneo ni zuri sana, limepimwa, lina hati, linauzwa bei nzuri sana ya shilingi 6,500 kwa square mita. Karibuni sana. Kwa upande wa magharibi, hivi ndivyo eneo letu linavyoonekana. Hapa ni kwa upande wa magharibi, eneo letu linaonekana namna hii. Eneo likiwa ni plain, halina makolongo, limepandwa miti tayari, miti mbalimbali ya kisasa iko hapa. Mpenzi mtazamaji wa video hii, kama unavyoona miti mbalimbali iko hapa, na hapa tunarudi tena mpaka upande wa mbele, kwa maana ya upande wa kaskazini. Kule tulikuwa upande wa kusini, tukaja upande wa magharibi. Naendelea kukuonyesha eneo letu. Tazama linavyoonekana, tazama majengo yalivyo, yamejengwa kisasa na maua tayari yamepandwa na kuota. Unataka nini tena? Kama unataka eneo la kuwekeza kwa ajili ya shule, taasisi, chuo na kadhalika, karibu sana mtaa wa Pinda, Zuzu, Dodoma. Eneo hili linauzwa na lina ukubwa wa takriban square mita 33,260 na bei yake ni rahisi sana, 6,500. Unabeba kila kitu pamoja na majengo haya yote yanayoonekana, unapewa vyote, vinakuwa mali yako. Karibuni sana. Tazama majengo yalivyo. Ukifika hapa, ukitaka kuanzisha chuo chako ama ukitaka kuanzisha shule yako, ni kufika na kuanza. Tazama majengo yalivyo. Huu ndio muonekano wa juu ama muonekano wa nje wa majengo haya. Tazama yamejengwa kisasa, nguzo nzuri, lakini pia uzinduzi ulifanywa na viongozi wa juu kabisa. Ukifika hapa unaweza ukajionea. Tazama majengo yalivyo, na majengo yote haya unayapewa baada ya kununua eneo hili. Tazama vyoo, ni vyoo vya kisasa na tayari vimekwisha kuwekewa matundu ya kisasa na kila kitu. Basi mimi sina la ziada tena zaidi ya kuwakaribisheni. Karibuni kununua eneo hili zuri sana kwa ajili ya shughuli mbalimbali za mataasisi. Hili ndilo eneo linalouzwa. Hivyo ni vyoo, hayo ni majengo. Eneo letu liko barabarani kabisa na limezungushwa fensi kama inavyoonekana hapo. Eneo letu ni zuri sana. Eneo linalouzwa ni kama linavyoonekana upande wa vyoo, upande wa majengo, lakini pia upande wa eneo square mita 33,260. Eneo limezungushwa fensi, eneo liko barabarani kama unavyoona. Eneo liko barabarani kabisa. Hili ndilo eneo linalouzwa. Hivyo ni vyoo, yale kule mbele ni majengo, majengo mazuri kabisa, majengo ya kisasa kama yanavyoonekana. Yamepandwa miti kabisa, eneo ni zuri sana. Lakini pia eneo letu hili liko barabarani kama unavyoona. Hii ni barabara kubwa. Eneo letu linafikika kwa urahisi sana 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 sana. Eneo liko barabarani. Shule yako ama taasisi yako utakayoiweka hapa itakuwa iko barabarani 100%. Hautahangaika na usafiri wala kuchonga barabara. Hapa ni njia panda ya Singida Road kutoka eneo la Four Ways kuelekea barabara ya Zuzu. Barabara ni inapigwa rami sasa kama unavyoona, kuelekea katika shule inayouzwa ama eneo la shule linalouzwa. Na hii ni barabara mpya inayojengwa, barabara ya kuelekea Zuzu kutokea Four Ways jijini Dodoma.
Ni karibu sana, takriban kilomita 7 kutokea eneo hili mpaka kufika eneo la shule ambalo linauzwa. Karibuni sana.